Tusijidanganye ndugu zangu Waislamu. Ndio maana wazee wetu walikuwa na tahadhari sana juu ya vizazi vyao. Kaeni na watu wazima muwaulize ilikuwaje. Kaeni na watu wazima muwaulize walikuwa na tahadhari kiasi gani. Hawezi kwenda kumuozesha mwanaye binti asiyemjua, haiwezekani. Baba ndio atakayejua mwanangu anaoa wapi na kwa sababu gani, anaoa wapi kwa sababu gani. Na yule anayeolewa pengine baba hajamuona, lakini karidhika na tabia ya familia, karidhika na ukoo wao, karidhika na mambo yao. Leo hii tunakurupuana tu. Leo hii hatujali misingi ya dini, hatujali. Ndio maana vizazi vyetu vinaharibika. Unaweza ukaulizwa na mwanao siku ya Kiyama, hebu Mwenyezi Mungu niulizie huyu, hivi ni mama gani aliyenitafutia anizae mimi? Ndio aliyeona Bakurutu, ndio kuna mama yangu kule. Utaulizwa hayo. Leo vijana wetu wanakutana, wanapanga, wanafikia mahala mpaka wanaoana, lakini hawajuani. Wanakutana katika sehemu chafu. Matokeo yake mtu anamwita huyu mke wangu, hata ndoa haijafungwa. Kina baba kina mama wa Kiislamu wanaridhika kwamba binti yao anazaa mtoto ambaye baba yake hajafunga naye ndoa. Wanatulia kabisa, wanaridhika. Haya ndiyo maangamizi. Ikiwa wewe huna ghera, huna wivu na watu wako, unaitwa dayuth. Wewe unaona mambo yanaenda tu. Mtoto wa kike anavaa masuruali, anavaa, analeta vitu vya thamani nyumbani, anafanyaje? Wala huulizi wala hujali. Mkeo anatoka anarudi, huulizi wala hujali. Usifikirie kwamba wewe utanusurika na hayo wanayoyafanya. Anta mas'ulun, wewe ni mtu wa kuulizwa juu ya yale wanayoyafanya, sababu wale wako chini.